Kusema ukatili tunamaanisha kwamba ni kitendo chochote kile ambacho mtu anaweza kufanyiwa na kikamletea athari kingono, kimwili, kisaikolojia na kiuchumi pia. Na pamoja na hayo yote, dawati letu limejipanga katika kuwasikiliza watu wote. Ndio maana tuna watendaji wa kike na wa kiume. Imekuwa kuna dhana kwenye jamii yetu kwamba dawati la wanawake na watoto, lakini hapana, tuna wanaume, tuna watendaji wa kiume. Kwa hiyo wewe ukiwa unajisikia kwamba shida yangu nasikilizwa na mtoto wa kiume, basi tutakuta pale mtendaji wa kiume. Kama unataka kusikilizwa na mtoto wa kike, basi tupo.
Waheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wana siku maalum za kusikiza kero za wananchi, na kadri siku zinavyokwenda zile kero za ukatili zinapungua. Kwa hiyo tuna hakika itafika siku tutakuwa na kero moja mbili, yani tunaweza tukazihesabu kama ambavyo tunaenda sasa. Tumefurahi wizara kutuletea maadhimisho haya, na kama inavyosema kauli mbiu hapo, twende pamoja ukatili Tanzania sasa basi.
Tarehe ya leo tarehe 17 Novemba 2020, serikali kwa kushirikiana na wananchi ambao mpo washiriki wa kongamano, tuko hapa sasa leo katika kongamano hili katika mkoa wa Katavi, na kuwepo kwa kongamano hili leo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao ulikuwa ni wa mwaka 2017-18 mpaka 2021-22 ambao unalenga kupunguza vitendo hivi kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2020.
Sasa wazazi pamoja na walezi, jukumu hili la kuzuia ukatili wa kijinsia si la jeshi la polisi pekee. Mnavyojua katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwenye kitabu hicho cha ilani tumeguswa kila mmoja na jukumu lake sasa la kuhakikisha kwamba usalama wa kila mmoja unakuwepo. Na sisi jeshi la polisi ambao sasa tumepewa jukumu hili la msingi, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba jamii inakaa salama ili walau asiwepo mtu ambaye ananyanyasika katika jamii. Lakini tunapata changamoto, ushirikiano ni mdogo sana katika kushughulikia makosa haya ya unyanyasaji wa kijinsia.
Wakati jamii na serikali tunafanya kila liwezekanalo watoto hawa wakue vizuri, tuwalee vizuri, ili baadaye wawe ni watu ambao wanajiweza na wana msaada kwa jamii na taifa. Kuna watu kwa tabia zao mbovu tu au kwa imani zao mbovu tu wanakatisha hizo ndoto za watoto hao na ndoto za jamii za kuwakuza na kuwalea vizuri watoto hao kwa kuwapa ujauzito, kwa kuwapa mimba. Nimesikia vile vile kwamba hapa mkoani asilimia takriban 30 ya kina mama wanaojifungua hospitalini ni watoto wa chini ya umri, ni watoto kwa maana yake chini ya umri wa miaka 18. Sasa hilo hatuwezi kukubali liendelee. Kwa kuwa tunathamini haya kama serikali, kuna mambo kadhaa tunayafanya kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili dhidi yao, lakini pia na ukatili wa kijinsia wa aina yoyote. Tawatajia baadhi ya mambo machache. Moja ya mambo ambayo tumeyafanya, tumeanzisha mpango wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kwa kifupi unaitwa MTAKUWA. Mpango huu unataka pamoja na mambo mengine jamii ishiriki katika kubainisha vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake na kuvizuia au kuvitokomeza.